Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Kajala Masanja awaliza wenzake wengi na akisema kwamba haitakuja kutokea rafiki yangu wa aina yoyote akanipatia ushauri nikauchukua, kwa sababu watu wote mmekuwa mnalalamika kuhusiana na masuala mazima ya matatizo yenu kwenye ndoa yenu. Sasa inakuwaje leo hii nyie mnataka kuchukua nafasi ambayo mimi binafsi sitamani kuweza kuona ikichukuliwa? Kiukweli natamani kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, lakini ni vile tu nashindwa kuweza kuhandle hili jambo, na natamani kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, lakini ni vile watu wanatambua thamani yangu kwa kiasi kidogo sana, na ndio maana nimekuwa nikiumizwa sana na hili, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, kwa sababu nimeshachoshwa na hizi drama ambazo zinazoendelea kwa wakati huu, na nitahakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa katika maisha yangu yote. Nimeshachoshwa na hizi lawama, nimeshachoka na skendo mbaya ambazo zimekuwa zikiniongelea katika kila hatua ya maisha ambayo ninayopitia. Kiukweli hili jambo linanikwaza na limeniuma kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo kila mtu ni vyema akafocus na maisha yake na kutengeneza kesho yake iliyo bora zaidi, kwa sababu tukiendelea kufuatiliana kama hivi ambavyo tunavyofuatiliana hivi sasa, basi tutajikuta tunashauriana vitu ambavyo visivyokuwa na mbele wala nyuma, na ifike kipindi sisi sote tunatakiwa kuweza kuwa na sheria kali katika kila mahusiano ambayo tunayoingia, na sio kuanza kuleta propaganda ambazo zisizokuwa na mbele wala nyuma. Kwa kweli hili jambo haliko sawa na yatupaswa kuweza kuhakikisha maisha yetu yawe katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi, na tuachane na zile dhana potofu za kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa sisi wenyewe. Kila mtu anatakiwa kuweza kuyaheshimu mawazo yake ili aweze kufikia hatua ya maisha ambayo anayotaka, na sio tuanze kuanza kupeana ushauri usiokuwa na kichwa wala miguu. Hicho ndio kitu changu cha msingi ambacho leo hii natamani kuweza kuwaambia na nimeshawaambia. Hivyo tusipangiane ni jinsi gani ya kuweza kuishi katika ndoa, tusipangiane ni namna gani ambavyo tunatakiwa kuweza kuishi na watoto wetu. Kiukweli mimi kwa upande wangu sipendi na sipendezewi na sitaki kupangiwa kwa chochote kile. E bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kutaradadi kadri muda unavyozidi kwenda, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea katikati ya hawa watu. Wacha tuone mwisho wao. Mimi nikusihi kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.